Ilikuwa Joshua 1:9.
1:9.
Ni hiyo 1:9.
Yes.
Na nilikuwa nataka nitasema tu machache kwa sababu ukiangalia kabisa utaona ya kuwa hii ni wakati Mungu alipomwamuru Yoshua kuteka nchi ya Kanaani. Bwana atukuzwe.
Amen.
Na alivyomwamuru kuna mambo alimwambia yeye. Kuna mambo ambayo alimwambia Joshua. Na kupitia kwa hiyo maneno, kupitia kwa hiyo mambo, Joshua ni kama alikuwa anawekewa pumzi, hewa iende juu ya ujasiri. Bwana atukuzwe. Ujasiri yake ikaendelea kupanda kabisa. Na kwa sababu ya ujasiri kupanda ndani ya Joshua, akawashikisha pia wana wa Israeli. Bwana atukuzwe. Akawashikisha pia wana wa Israeli. Na kumbuka Joshua aliendelea kukua na hiyo ujasiri. Angalia, tukirudi pale nyuma, Mungu anasema ya kuwa, Mungu anamwambia Joshua ya kuwa mtumishi wangu Moses amefariki, sasa fukeni mto Yordani, wewe pamoja na Waisraeli wote hadi kwenye nchi ile ambayo nitawapa. Alafu hapo mbele anapeana ahadi. Kila mahali mtakapokanyaka, nimewapeni kama nilivyomwahidi Musa. Bwana atukuzwe. Ya kuwa kila mahali mtakapokanyaka nitawapeni. Hiyo ikakuwa ya kwanza, ikainua Joshua kutoka kwa hatua moja kuingia kwa hatua nyingine. Ya pili akasema mipaka ya nchi yenu itakuwa hivi, itakuwa pembe yote, pembe zote ulimwenguni, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi. Anawaambia ya kuwa mipaka yenu itakuwa mahali pote pale. Alafu ya tatu anasema hakuna mtu atakaye kushinda wewe Joshua siku zote za maisha yako. Bwana atukuzwe. Hii yote ikawa inapandisha nini? Inapandisha ujasiri ndani ya Joshua. Wewe leo hii ukiambiwa mtoto wangu, ukipita mtihani nitakununulia gari, nitakujengea nyumba kubwa, utaenda kulala shule? Wanafunzi, utaenda kulala? Utaenda kufanya bidii, bidii ya mchwa. Utaenda utatamani hata usiku akisa isiingie. Bwana atukuzwe.
Amen.
So ahadi hii yote anamwambia yeye, hakuna mtu atakaye kushinda siku zote za maisha yako. Nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa pamoja na Moses. Bwana atukuzwe.
Amen.
Ikaendelea akasema ya kuwa ila tu uwe imara na hodari. Ila tu uwe imara na
Hodari.
kuwa imara. Usipokuwa imara na hodari, unafikiri utashinda nani? Si utashindwa wewe? Hata mbwa anapita tu. Wo, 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 anapiga kelele kwa sababu amepikwa kwa jirani. Wewe unakimbia. Bwana atukuzwe. Wewe unakimbia unaenda wapi? Simama kwa ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Utaona atasonga akipita huko mbali akienda. Na kama alikuwa anatafuta mtu atasimama. Mimi nimekemea mbwa mara nyingi sana. Sijui nilitolea ushuhuda akina mama. Nafikiri niliwatolea ushuhuda about 2 weeks ago, karibu mbwa animalize. Na ni wangapi waliona mbwa wangu alikuwa anaitwa Rex nyumbani? Alikuwa mbwa hivi. Mbwa wa aina hiyo, wa size hiyo, akanikujia. Na mimi ndio huyu nimefungua mlango naingia kwa boma. Unafikiri nilitoroka? Nilisimama. Nikamwambia katika jina la Yesu Kristo, unataka kusema unijui? Bwana asifiwe. Nikaongea na mbwa. Mchewa ule menga nini? Namwambia yeye kwa lugha ya nyumbani. Nikikuja hapa unakula mfupa. Alafu unasema hapa ati unijui. Mimi alafu anafanya tu wow wow wow. Mbwa alisimama tu. Na akafanya Alinisindikisha mpaka nyumbani. Bwana atukuzwe. Ujasiri wa hali ya juu. Na hiyo ujasiri mimi nilitoa huko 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 kwa hiyo ng'ombe na mambo mengine. Mengine siwezi kueleza nikiwa nyumbani.
Mimi Mungu amenisaidia kwa ujasiri kabisa. Nataka leo pia shika ujasiri wa Kristo Yesu.
Amen.
Yesu kutembea katika ujasiri mpaka akafikia leo ameshinda kifo kwa sababu yako na mimi.
Amen. Amen.
Angalia yote machungu ambayo Yesu alikuwa amejua vile anaenda kuteseka.
Mm.
Alikuwa ameona vile wanadamu wanaenda kumtemea mate. Alikuwa ameona vile atapigwa mjeledi. Alikuwa ameona hiyo kofia ya miiba kichwani.
Amen.
Lakini alikuwa mjasiri kabisa afikie mwisho hiyo na ashinde ili utukufu umrudie nani? Umrudie Mungu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Ehe. Sasa hapa tunakuja kwa hiyo kibasa ya 9 ndiyo inasema, kumbuka kuwa mimi nimekuamuru uwe imara na hodari, usiogope wala usifadhaike. Wacha kutetemeka wakati unaona mambo yanakuwa magumu. Wacha kutetemeka.
Yes.
Kuwa hodari, kuwa mjasiri. Nenda kabisa, kwa sababu unajua wewe ni mtoto wa mfalme.
Amen.
Wewe ni wa Yesu Kristo ambaye ameshinda kifo msalabani. Enda na hiyo ujasiri. Bwana asifiwe. Yaani mimi nikisema hivyo nasikia nishike watu na tuingize ujasiri kwa maisha ya kila mmoja.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Yes.
Anasema ya kuwa usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, niko pamoja na wewe mahali popote uendapo.
Yes. Yes. Amen.
Wewe mama, kuwa mjasiri, simama kabisa.
Mm.
Ukiona mzee anaendaenda hivi na umejua anaenda vibaya, simama kama mama, kuwa mjasiri, mwambie mzee mambo haya hayapendezi Mungu.
Yes. Yes.
Wewe unasema ati nikisema mzee huyu atanichapa, atanifungia vyombo niende kwetu na sitaki kumuacha.
Amen.
Na anaangamia kwa mabaya. Kuwa mjasiri, mwambie mzee haya na haya, hii ni hayampendezi Mungu. Bwana asifiwe. Wewe pia kama mwanaume, kuna wanaume ambao si wajasiri. Wacha niwaambie leo. Bwana atukuzwe. Mama anapika ugali ile haijaiva kila siku kila siku. Unavumilia tu, unashika shika hivi. Nitafanyaje sasa? Pengine nikimwambia yeye hii ugali haijaiva atafunga vyombo aende. Pengine nikisema hataniacha. Wewe ujasiri wako ukue pole pole, ikienda juu kama vile ya Joshua ilivyokuwa. Bwana atukuzwe. Mwambie yeye hii ugali mama, haijaiva, ni baridi baridi na kakaa hivi hivi.
Haijaiva.
Si ujaribu kuimprove kidogo.
Yeah.
Halafu wakati anapika hata wewe naye unasongea hapo ukiweka kuni.
Mm.
Halafu itoke kama wakati utakula hiyo ugali imeiva, utakula namna gani?
Imeiva.
Kula kama Mluya. Wapi nani wewe? Bwana asifiwe. Hiyo ugali ikiiva tu hivi, utakula kama umefurahi kabisa. Ni kwa sababu gani? Ulikuwa mjasiri kusema ya kuwa hii ugali ni ugali haijaiva. Lakini ukivumilia miaka yote utakonda kama nyasi wewe. Ama utalazimika kwenda kutafuta ugali ya mwingine huko yenye inaiva.
Inaiva.
Kuwa mjasiri, simama. Mwambia mama hii ugali bwana, wacha iive, wacha iive vizuri.
Eh.
Mwambia mama leo umevaa nguo fupi sana. Vaa mrefu.
Eh. Mzuri.
Ya kuonyesha ya kuwa wewe ni mke wangu.
Yes. Correct.
Hadi sasa nikimwambia afae mrefu, si ataniwacha kwa sababu wanawake wa saa hizi ni .com. No, utakosa mke wewe ama utakosa heshima wewe kama mwanaume. Bwana atukuzwe. Oh, nawapigia kelele. Bwana asifiwe. Nafikiri mara nyingi mimi huwa nakaa hivi. Sijui kama daktari huwa anafurahia. Hata nikwambia.
Angekuwa amekwambia, angekuwa
Huwa naona tu nivae tu hivi. Especially nikiwa kanisa.
kanisani. Eh.
Napenda hivi kabisa. Vita ikitokezea kanisani, mimi sikimbilii leso. Mimi naenda vile nilivyo. Na kupambana na hali. Bwana atukuzwe. Bwana apewe sifa. Kuweni wajasiri. Mambo madogo madogo Uwe kiimani. Na sifanye imani yako ikaenda chini kabisa.
Amen.
Anza kwa hiyo madogo madogo. Mama, mimi sijapenda hii. Hebu fanya hivi, rekebisha.
Yes.
Wakati mama atarekebisha, utatembea kama mwanamume mwenyewe kwa sababu mambo yako yametimia.
Imetimizwa. Kweli.
Mzee, wachana na hii. Wacha hii mzee. Hii maneno mimi sipendi. Hii ya kuleta vitu ya watu yenye mimi sijui umetoa wapi. Achana naye kabisa, Mungu hataki. Mzee akiwacha siwe nimeweza mzee wangu siku hizi aleti vitu ya watu. Si utakaa kwa maringo sana. Bwana atukuze. Utakaa kimaringo. Bwana atukuze. Lakini tunaambiwa ya kuwa tuwe imara na hodari. Tuwe imara na tuweni waangalifu, tukizingatia sheria.
Hodari.
Tukizingatia sheria. Bwana atukuze. Tutasoma pia katika kitabu cha Hosea. Nitamaliza na ile kibasi ya pili. Nataka tusome katika kitabu cha not Hosea but Isaiah. The book of Isaiah. There are so many verses that can make you be courageous, but we will not go through them all. Nataka tuangalie Hosea mlango ni wa 40, Isaiah. Sijui kwa nini nimeenda kwa Hosea. Mlango ni wa 41 mstari wa 10. Inasema, tulikuwa tunasoma, basi usiogope, mimi nipo pamoja nawe, usifadhaike, mimi ni Mungu wako, nitakuimarisha na kukusaidia. Bwana atukuzwe.
Amen.
Nani alikwambia baada ya wewe kuwa mjasiri Mungu atakuacha? Hatakuacha. Hiyo ujasiri itaendelea kumea ndani yako mpaka unajipata hata ukiwa kule mtaani. Ukipata watu wamejikusanya na wanafanya mambo ambayo hayapendezi Mungu, utasimama na kutangaza neno la Mungu. Bwana atukuzwe. Na useme ya kuwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi hapendi mambo haya. Nakumbuka kuna kijana mwingine wa kitambo alikuwa anatueleza ya kuwa alikuwa akitembea vichakani. Sijui kama siku hizi bado tuna wale wanakusanya umbwa kwa vijiji na kwenda hatu wanaenda mawindoni. Walipoenda pale mawindoni wakawapata wazee watano wamekaa pamoja, wamekutanisha vichwa, wameweka vichwa pamoja. Nafikiri walikuwa wanafanya mazingaombwe yao. Na mimi naamini walikuwa wachawi namba 1. So huyu kijana alipowaona hivi akawa ameshtuka na hakwenda mahali. Ndani yake akajiambia, nataka nione hao wazee wanafanya nini? Wanafanya nini? Kwa sababu yeye alikuwa amewahi sikia ya kuwa Mzee Simotwa ni mchawi. Mzee, yaani majina ya kwetu, amewahi sikia Mzee Taposwa ni mchawi. Amewahi sikia. Na sasa amekuja kuwapata wote wamekutanisha nini? Akasema hapanduki. Anataka aone wanafanya nini. Wazee walipomuona hivi wakasema, utakufa wewe. Umeona mambo yetu, utakufa. Kijana akasimama na kuambia, ehe, wamekuwa wakisema vijijini nyinyi ndio mnaua watu, kumbe ni kweli. Naenda kuwatangaza sasa. Wakasema, hoi, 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 tutakumaliza, tutakuua, tutakuua, utatembea uchi au utaoa, sijui nini, mambo mengi, mambo mengi ya kumtisha. Lakini huyu kijana alisimama akawaambia, nimewaona leo, msipoacha hii uchawi, mimi naenda kuwatangaza mpaka kwa viongozi wakubwa. Basi wakasema KNN, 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 wakasema tumuue. Kijana akasema hamtaniua, hiyo uchawi haitaniua.
Amen.
Nakumbuka huyo kijana hakuwa ameokoka, hakuwa hata anamjua Mungu, lakini alisema sitakufa kwa sababu uchawi si ya Mungu.
Amen.
Kwa nini nyinyi mnamaliza watu ambao Mungu amewaumba? Akasimama kabisa. Baadaye wazee wakaamka na wakaenda. Huyu kijana akabaki pale. Anasema alisimama na akasema, Mungu, inyi Mungu nyakita baraka kwa mwe. Wewe Mungu uliyeumba mbingu na nchi, mimi sitakufa. Na hakuwa ameokoka, imagine. Na akatoka hapo. Wewe unafikiri alikufa? Anaishi mpaka wa leo hii.
Amen. Hallelujah.
Hata mpaka leo hii tunapoongea, huyo kijana anaishi.
Amen. Yes.
Na baba yake alikuja akapatikana ya kuwa yeye ndiye alikuwa mchawi. Nakumbuka nikieleza daktari wakati mwingine kuna mzee aliuawa kwetu na mwili wake ikaliwa na mbwa. Huyo mzee ndiye alikuwa namba 1 na nafikiri ndiye alikuwa anapepea. So wakasema wanaenda kuua huyu kijana. Huyu kijana alienda na yeye ndiye alitawala mali ya hiyo boma yote.
Yeah.
Yeye ndiye amewaingiza ndugu zake kwa wokovu. Hakuna tena mtu mchawi kwa hiyo boma.
Amen.
Wa kiongozi wa mchawi.
Hallelujah.
Na hao viongozi wengine wote, hao wengine wenye walikuwa wanashirikiana na yeye wote walifuata yeye.
Yeah.
Ingawa hao walipatika mwili yao haikuliwa na mbwa. But kiongozi huyo mwenye alikuwa anaongoza mwili wake uliliwa na mbwa. Na huyo kijana akaishi. Ujasiri wa wakati mtu hakuwa anajua Mungu ikashinda namna hiyo.
Amen.
Na wewe mwenye unamjua Mungu, si ujasiri wako iko juu zaidi? Ujasiri wako ni wa dhamana sana.
Hallelujah. Amen.
Ujasiri wako ni wa nguvu sana.
Asante. Amen.
Kuweni na ujasiri.
Amen.
Kuweni na ujasiri.
Ujasiri.
Tangaza mabaya, kuwa na msimamo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwa na msimamo, usikae tu hivi. Unanyanyaswa kazini, unafanyiwa nini, mara unalala njaa, sema mimi sifanye kazi na tumbo bila chakula.
Yes.
Tumbo yangu lazima ishi.
Shibe.
Ndio nifanye kazi. Ama nani anaweza fanya kazi tangu asubuhi mpaka jioni, kesho tena amkia kazi na hakuna kitu kwa tumbo.
Hakuna.
Alafu unasema sasa nitasema nini? Nitafutwa kazi. Wewe shauri yako. Shauri yako kama unataka kufa hivi. Utaangamia na watu wengine wanaishi. Tangaza, mwambie ambaye amekuajiri, mimi sifanyi kazi na tumbo bila chakula. Nipe chakula alafu nishakie wewe kazi. Si utakuwa umeshinda?
Amen.
Kama umeshiba na unafanya kazi, si utakuwa unaimba tu. Mungu wangu unaweza. Na kazi inaendelea. Lakini na tumbo bila chakula utaimba kweli? So iweni wajasiri, iweni wajasiri.
Amen.
Face any situation that comes before you.
Yes.
Face it in Jesus' name. Bwana atukuzwe.
Amen. Amen.
Situation yoyote ile, majaribu yoyote yale, makali yoyote yale, machungu yoyote yale, kuwa na ujasiri na utashinda.
Yes.
Bwana atukuzwe. Kuwa na ujasiri na Sitaki kusema sana, nilikuwa nataka tu nifupishe, tutamaliza na the last key verse.
Tashinda.
What was our second key verse?
Second Corinthians 16.
Our second key verse, First Corinthians chapter 16 verse 13. Ilikuwa hiyo.
Mm.
Verse 13. Kesheni, simameni imara katika imani, muwe hodari na wenye nguvu.
Yes.
Inaongea ikisema juu ya hodari. Muwe hodari na wenye nguvu. Kila mfanyacho kifanye kwa upendo. Tuchange hii pesa yetu kwa ujasiri. Bwana atukuzwe.
Amen.
Tuchange hii pesa kwa ujasiri.
Yes.
Mwambie Mungu nitaweza.
Amen.
Na Mungu atakupatia pesa. Kuna mlima wa kujenga kanisa. Mwambie Mungu tunapanda, tunaupanda huu mlima. Wakati tutafika pale juu tumejenga kanisa, si utafurahi? Ama hutafurahi? Kwanza kabisa furaha ndiye what can I call? It's a benefit to being courageous. Kufurahi tu kwa sababu umetenda jambo na umepata ushindi. Kufurahi tu kwa sababu umekuwa mjasiri mahali na umeona ushindi. Achana na ujasiri wa ulimwengu wa kupigana na watu na mangumi. Ati ndio waseme hey, unaona huyo mzee? Huyo mzee kwa mangumi ni mtowi. Hiyo si ujasiri ambaye tunataka kwa nyumba ya Mungu, kwa nyumba ya Mungu. Tunataka ujasiri wa kupika injili. Bwana asifiwe. Tunataka ujasiri wa kupika injili. Hiyo fasi ya mwisho inasema kila mfanyacho kifanyike kwa upendo. Kifanyike kwa upendo.
Amen. Kwa upendo.
Ifanye kwa upendo, ifanye kwa kupenda.
Hallelujah. Amen.
Usilazimishwe.
Yes.
Ifanye kwa kupenda.
Amen.
Na ukishapenda unaona unashinda, unaona unapata kile unahitaji. Ujasiri ukiwa ndani, unaamka na kusema mimi hata kama sina kitu kwa mkono saa hii, hey, ninajenga nyumba ya Mungu.
Yes.
Wewe unaenda tu unasema sasa mimi nitapata wapi? Mimi hata sina kitu. Mimi hata sina kazi. Mimi hata nini nini. Pesa hiyo itakuja kwa mkono.
Itakuja kwa mkono? Haitakuja kwa mkono. Maana mnamnyamaza? Haitakuja kwa mkono. Mpaka lazima usimame na useme, Mungu, ninatoka leo kwa mlango yangu na lazima nirudi na nini?
Haiwezi.
Na pesa kwa mkono.
Amen.
Na hivyo ndio vile Mungu atakutendea. Bwana asifiwe. Yale unasema kwa imani, yale unasema ukiwa na ujasiri mwingi mbele ya Mungu, ndio Mungu atakupatia.
Amen. Amen.
Toka kwa nyumba yako tu, umelala usiku, umekaranga mawazo, umependua juu chini. Asubuhi unavaa vizuri, unatoka bila chochote, hujapangusa hata mdomo kwa sababu hakuna chai. Kabla huja step tu nje, mwambia Mungu, I'm going
Yes. I need.
with the empty hands. But nikirudi Mungu wangu, nataka nije na nini?
I'll come. Kitu kwa mkono.
Nije na chakula, meza kwa watoto wangu mezani. Nije na pesa kanisani, kanisa ijengwe.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuweni wajasiri. Kuwa wajasiri kabisa. Msingi wa ujasiri ni imani kwa Mungu. Ni imani kwa Mungu.
Amen.
Kuweni na hiyo ujasiri ambayo ina msingi wake kwa imani. Kwa imani katika Kristo Yesu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Usikuwe na ujasiri ile ya kutafuta hii mambo ya ulimwengu hii ati umeshinda kisa au umeshinda vita, umepewa. Hiyo pesa hata inaweza isha kesho, lakini ufalme wa mbinguni utakuwa umeisha. Utakuwa imeisha.
Uh-uh.
So, tafuta ya milele. Tafuta ya milele.
Amen.
Na hiyo ni ujasiri. Utafaulu kabisa. Bwana atukuzwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwa mjasiri si kitu kidogo. Ni kitu kubwa kabisa.
Mm.
Anza tu ukiwa mdogo. Mahali unaona umefinyika, sema, usifunge mdomo.
Yes.
Wewe sema, sema hapa mimi sijafurahia.
Mm.
Na utaendelea kukua mjasiri. Ijenge hiyo ujasiri ndani yako.
Yes.
Ujasiri tunaujenga kwa neno la Mungu. Na kuomba pia. Kumbuka Danieli. Nikirudi kidogo, Danieli. Danieli huyu mcha Mungu ambaye alitupwa ndani ya tundu la simba.
La simba.
Imani yake, ujasiri wake ilipanda kwa sababu ya kuomba. Bwana atukuzwe. Ilipanda kwa sababu ya wewe unalala usiku yote ngorr, ngorr, ngorr. Alafu una expect uwe mjasiri.
Eh.
Hautawahi kuwa mjasiri.
Eh.
Omba.
Pray.
Mwambie Mungu akupatie ujasiri.
Amen.
Danieli tunaambiwa ya kuwa alikuwa akiomba mara tatu kwa siku. Ama nimekosea?
Eh. Yes.
Ni Danieli alikuwa akiomba mara tatu kwa siku.
Tatu kwa siku.
Na hiyo ilimpatia ujasiri mwingi kabisa.
Akifix Jerusalem.
Ilimpatia ujasiri ya kushinda majaribu.
Amen.
Baada ya kutupwa katika ile tundu la simba, yeye amesimama kama mjasiri wa Mungu.
Mm.
Simba walifyata midomo.
Eh.
Bwana asifiwe.
Spilo.
Hata ukiona kwa picha ile wanapeana, hakuna simba anafanya miao.
Uh-uh.
Wote walifyata nini?
Mdomo.
Midomo. Na wakawa wanamwangalia tu. Wanyama kama wangekuwa wanaongea wangesema kweli wewe ni mtoto wa Mungu.
Eh.
Kweli wewe ni mjasiri.
Eh.
Lakini hawakuwahi kusema kwa sababu walikuwa wanyama. Tuweni wajasiri. Tuombe kabisa Mungu atupatie nini? Ujasiri.
Ujasiri.
Hiyo ujasiri lazima uichochee.
Amen.
Haikuji bure.
Yes.
Kimnatet komanyone bich.
Mm.
Am I right?
Yes. Amen.
Yes, sifa imepotea kidogo ningemwambia yeye. Bwana atukuzwe. So ujasiri haikuji bure, mpaka lazima uchochee. Kama vile mimi nikikumbuka my past experiences inaniletanga tu hiyo ujasiri.
Mm.
Jamaa mwingine akatuambia kwa gari ati napitia sijui wapi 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 ndio atupeleke nyumbani na imekuwa usiku. He, unapitia wapi? Kuna mahali huko Trans Nzoia na imefika saa 12. Haikuwa saa 12, it was around saa 10:30. Na mvua ndio ile inakuja na anasema ati sijui anataka kupita wapi, ati sijui anafanya nini, ati mzigo sijui ana. Na nikaona hiyo mwendo ni mrefu. Utarudi kwa highway saa ngapi?
Hey.
Watu wakateta wakateta, nikasimama. Nikamwambia dere, simamisha gari kwanza. Sisi wengine tunaweza shuka, wewe uende utatupata hapo. Akasimamisha gari. Nikamwambia sikia, hatushuki na gari haiendi mahali unasema. Take us first to our destination, then you come and take the mzigo.
Mzigo.
Na urudi upeleke mzigo.
Eh.
Ingia kwa gari, tupeleke mahali tunaenda. Wakati tulilipa nauli yetu ukamwaga mafuta, hukusema ya kuwa unatupeleka wapi?
Eh. Huko.
Si nilisema watu wakafaulu tukapelekwa nyumbani.
Eh.
Bwana atukuzwe. Wewe unanyamaza ati mimi ni mama. Utanyamaza wewe ni mama kisha unyongwe kwa kisu. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Ujasiri, ujasiri. Mimi ujasiri imenisaidia sana. Naonanga daktari saa zingine ananiangalia na anasema na ananyamaza. Kuna wakati mwingine jamaa mwingine alichukua pesa yangu, nikamwambia nitengenezee mlango. It took almost 5 years. Yeah, karibu 5 years. Not even 5 years, more than 5 years. Ilichukua muda mrefu sana. Akawa ananidanganya, ananidanganya, ananidanganya. Siku moja ujasiri ikakuja.
Mm.
Kaja daktari ndani ya gari. Shoo! Nikaenda kwa huyo jamaa. Mvua ilikuwa imeanza kunyesha kidogo kidogo hivi. Sijui kama ulishuka, sijui kama ulipaki ndani. Mimi ndio huyo kama askari. Si kwa ubaya. Hata huyo mtu aliniambia, ati madam wewe ni Mkristo, ati sijui nini usifanye tu. Nikamwambia, oh. So you are taking advantage of a Christian.
Advantage.
Nikamwambia hapana.
Bwana, no.
Hapana.
Mm.
Huwezi fanya hivi ati kwa sababu mimi ni Mkristo.
Mm.
Nilikupatia pesa yote? Ndio. Nina deni? La. Mimi nikaingia kwa hiyo nini, kwa hiyo chumba chake. Nikatoa vitu moja kwa moja. Nikatoa vitu moja kwa moja. Nafikiri daktari alishangaa huyu mama anafanya sarakasi gani. Lakini nilitoa mlango wangu. Nikamwambia hujaunganisha, hujafanya chochote, nitaenda kufunganisha mwenyewe.
Eh.
Kuwa mjasiri. Wacha ati wewe ni Mkristo sasa. Unajua sasa mimi nikifanya hivyo watasema Wakristo ni wabaya. Nani alikwambia? Nani alikwambia hivyo? Mali wewe unaona you are doing the right, do it.
Mm.
Biblia inasema ya kuwa if you know what is right to do and you fail to do it, for you is a sin.
What is right? You are sinning. Yeah.
For you is Ukijua hiki ni sawa nifanye hivyo.
It's a sin.
Wewe unafikiri huyo mtu alirudi kufanyia Wakristo ushenzi? Hakuna. Lazima Wakristo wengine walipona kwa sababu yangu. Kuwa mjasiri.
Amen.
Kuwa mama mjasiri, kuwa mzee mjasiri. Usiwaje mama anakupigia kila siku makelele. Mama anakupigia tu makelele tu ovyo ovyo na wewe unanyamaza. Ati nikiinuka sasa mama huyo atafunga vyombo aende. Ataenda na watoto wangu. Nani alikwambia? Wewe simama pia na kukua mjasiri, toa macho.
Eh.
Kuwa mjasiri, mwambie mama nataka tuishi hivi.
Yes.
Tuishi kwa upendo wa Kristo Yesu.
Amen.
Na tutembee pamoja kiimani.
Amen.
Na ushike yeye mkono. Mkiomba jioni mnaomba pamoja.
Mm.
Saa 7 omba pamoja. Hata usiku omba pamoja.
Amen.
Si utakuwa umeshinda wewe. Bwana awabariki sana. Karibu Bishop.